Simulizi ya Mitume 12, safari ya uaminifu hadi mwisho. Baada ya Yesu kufufuka na kupaa mbinguni, mitume wake walijaa Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste. Wote walipata nguvu mpya kushuhudia Injili bila woga, wakitembea kwa miguu, wakivuka bahari na wakiteseka kwa ajili ya Kristo. Huduma yao iliandika historia ya kanisa la kwanza. 1. Petro, Simoni Petro. Huduma. Kiongozi wa mitume, alihubiri Yerusalemu, Antiokia na Rumi. Makadirio ya miaka ya huduma, takribani miaka 30 baada ya kupaa kwa Yesu. Kifo. Aliuliwa msalabani huko Roma, 64 hadi 68 BK. Kwa mapokeo, alisulubiwa kichwa chini kwa sababu hakujiona anastahili kama Bwana wake. Somo: ujasiri na unyenyekevu, hata kufa kwa ajili ya Kristo. 2. Andrea, ndugu yake Petro. Huduma. Akaenda Ugiriki, Asia ndogo na Urusi ya leo. Kifo. Alisulubiwa kwenye msalaba wa X huko Patras, Akaya. Somo: Injili inavuka mipaka, hakuna kizuizi cha kuhubiri. 3. Yakobo wa Zebedayo, ndugu wa Yohane. Huduma. Alihubiri Yerusalemu na Yudea. Kifo. Alikata kichwa kwa upanga kwa amri ya Herode Agripa moja mwaka 44 BK, Matendo 12:2. Somo: ni mtume pekee ambaye kifo chake kimeandikwa moja kwa moja kwenye Biblia. Uaminifu hadi mwisho. 4. Yohane, ndugu wa Yakobo. Huduma. Aliongoza kanisa Efeso, akaandika Injili ya Yohane, waraka wa kwanza, 2, 3 na Ufunuo. Kifo. Mapokeo yanasema alifariki kwa uzee kule Efeso, takribani mwaka 100 BK. Somo: upendo na Kristo hudumu hadi uzee. Aliishi muda mrefu kushuhudia. 5. Filipo. Huduma. Alieneza Injili Asia ndogo, Frigia. Kifo. Alisulubiwa au kuuawa Hierapolis, takribani 80 BK. Somo: Injili huleta nuru hata kwenye maeneo magumu. 6. Bartholomayo, Nathanieli. Huduma. Akaenda India, Armenia na Mesopotamia. Kifo. Alinyonyolewa ngozi na kukatwa kichwa huku Armenia kwa mapokeo. Somo: uvumilivu wa kweli kwa ajili ya Kristo. 7. Tomaso, Didimo. Huduma. Alifika India, Kerala, akaanzisha makanisa ya kwanza. Kifo. Alipigwa kwa mikuki huku India, takribani 72 BK. Somo: kutoka shaka hadi imani thabiti, ushuhuda India unaishi hadi leo. 8. Matayo, mtoza ushuru. Huduma. Akaenda Ethiopia na sehemu za mashariki. Kifo. Alikufa kifo cha kishahidi. Mapokeo yanatofautiana, Ethiopia au Parthia. Somo: neema humgeuza mtoza ushuru kuwa mhubiri mkuu. 9. Yakobo wa Alfeo. Huduma. Alitoa huduma Yerusalemu. Kifo. Alipigwa mawe na kupigwa fimbo hadi kufa. Mapokeo. Somo: waliokuwa wa kawaida walibadilishwa kuwa mashahidi. 10. Simoni Zelot. Huduma, Libya, Misri na hata Uingereza ya leo kwa mapokeo fulani. Kifo. Alisulubiwa au kukatwa vipande. Mapokeo tofauti. Somo: hata wenye hasara kali hubadilishwa na upendo wa Kristo. 11. Yuda Thadeo, Lebayo. Huduma, Mesopotamia na Persia. Kifo. Alikufa kifo cha kishahidi Persia. Mapokeo yanasema alipigwa fimbo. Somo: kutangaza tumaini hata sehemu ngumu za dunia. 12. Yuda Iskarioti. Kumbuka, alimsaliti Yesu na akajinyonga. Mathayo 27:5. Mbadala wake, Mathia. Alichaguliwa kuchukua nafasi ya Yuda. Matendo 1:26. Huduma yake ilienea Ethiopia au Kapadokia. Alikufa kifo cha kishahidi. Mapokeo. Mafundisho ya kiroho kutoka kwa vifo vya mitume. 1.
Uaminifu hadi mwisho. Walikubali kifo kuliko kumsaliti Yesu. 2. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Wote walibadilishwa kutoka woga kuwa ujasiri. 3. Huduma inavuka mipaka. Injili ilifika Asia, Afrika na Ulaya kwa uaminifu wao. 4. Maisha yetu ya leo. Tunaitwa kuwa mashahidi kwa meno na matendo yetu, hata kama hatupitii mateso hayo makali. Ujumbe wa mwisho wa kiroho. Mitume hawa walikuwa watu wa kawaida, wavuvi, mtoza ushuru, wanyefu na hata wenye shaka. Lakini neema ya Kristo iliwageuza kuwa mashahidi waliogeuza dunia. Wao wanatualika leo. Chukua msalaba wako, fuata Yesu kwa uaminifu, utapata thawabu.